Kutekeleza sheria mpya ya huduma kwa vijana iliyopitishwa na kutiwa sahihi na Gavana Andrew Mwadime hivi majuzi. Waziri wa vijana kwenye kaunti hiyo Shadrack Mutungi amedokeza kuwa serikali itafanya iwezavyo kupata pesa za kutekeleza sheria hiyo, jambo ambalo limesisitizwa na mwakilishi maalum Patricia Mwashigadi ambaye ndiye mfadhili wa sheria hiyo, akisema serikali ina pesa za kutosha, hivyo ni sharti kuitekeleza.
Ziko kwa kaunti kwa sababu kama kuna youth empowerment zenye zinafanyika kwa kila ward, unakuta watu wanapewa wengine wanapewa pesa taslim kwa vikundi na vile vile pia kuna mambo ambayo yanaweza kusaidia especially kwa mambo ya department ya youth. Kama kutakuwa na bajeti, na najua kwamba pesa haiwezi kosekana, kutengwe bajeti ambayo itaweza kusaidia hii mambo ya grants zenye zinapeanwa ziweze kupeana sasa katika ule msingi wa kuwasaidia hawa vijana ambao watakuwa wamepata hizo skills na waweze kujiajiri na kuajiri wengine.
Kazi ya serikali la kaunti pamoja na wawekezaji kutafuta mbinu zozote ili kupata funding ili kuhakikisha this Youth Service Act is implemented. Kwa hivyo kama serikali na kama waziri katika idara ya vijana, langu ni kuwahakikishia vijana wote katika gatuzi la Taita Taveta kuwa tutaweza kuimplement hii Youth Service Act. Immediately tutaenda kutengeneza zile vipengee ambazo tunaona zinafaa kutengenezwa ili kuimplement as quickly as possible, and therefore we are ready to ask for partners all over who support youths across the country, across the world, wakuje ili tuweze kushikana mikono.
Tuangazie mengine.